Bali ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina anaitwa Baraka Joji Udoba, natoka katika kampuni ya Ufugaji Bora. Sisi tunajihusisha sana na masuala ya miundombinu ya mifugo tofauti tofauti. Ila leo tumekuja kwa mteja kumtengenezea keji. Keji ambayo inaweza kufuga kuku 700. Sasa kazi yetu imeshamalizika, hivi tumeona ni vema tunapomkabidhi mteja na nyinyi tuwashirikishe, tuwaonyeshe keji ambayo tumekwisha imaliza na tunaikabidhi leo. Hii ni keji ya kuku 700. Najua wengi wana matamanio ya kuweza kutengeneza keji kwa ajili ya ufugaji wa kisasa. Sisi tunawashauri na tunawapa ofa ya kwamba tukishirikiana katika hii kazi tutafanyiana kwa bei nzuri, hamwezi mkashindwa kuweza kutengeneza keji. Ushauri wetu ni kwamba kama umeweza kuwekeza mtaji mkubwa sana kwenye ufugaji, basi kuna sababu ya msingi ya kuweza kubadilisha miundombinu ya mazingira ya ufugaji. Kama unafuga kuku wengi na kuku wa thamani, kuku wa mayai, au kuku wa nyama, amini kuku aina yoyote, ili kuweza kupunguza athari au adha ambazo unaweza kukumbana nazo pindi unapofuga kienyeji, hususa kwenye swala la magonjwa ya mlipuko, ambayo magonjwa hayo yanaweza yakawa yanasababishwa na vile vyombo ambavyo wanatumia kuku. Kwa mfano, kuku wanapotumia zile fida, unapowekea fida za chakula chini, kuna uwezekano mkubwa sana wa wale kuku kuambukizana kupitia kinyesi. Maana yake ikitokea kuna kuku akaweza kunyea kile chakula alafu akawa na maambukizi, ana maambukizi, ana vimelea ambavyo vinaweza vikaambukiza kuku wengine. Maana yake kuku mwingine akienda kudonyoa kile chakula inakuwa ni rahisi sana kuweza kuambukizwa. Hivyo basi unaweza ukajikuta unapoteza baadhi ya kuku katika mradi wako. Kitu kingine, matumizi ya maji katika zile drinker za chini ambapo unafugia, kuku wanaweza wakanywa pia wakanyea yale maji, alafu kile kinyesi kikawa na maambukizi yale yakaenda kusababisha vile vile kwa kuku wengine. Halikadhalika katika ufugaji tunapofugia chini, maana yake tunakuwa tunatumia asilimia kubwa sana maranda. Tunapotumia maranda tunajua kabisa yanakuwa na vumbi, na hili vumbi linasababisha sana magonjwa kwa kuku, hususan magonjwa ya mafua. Unaweza kukuta unasababisha magonjwa mengi sana pindi unapofuga kienyeji. Sasa ukifuga kupitia cage inakuwa ni rahisi wewe kuepukana na magonjwa ya namna hiyo. Kwa sababu gani? Cage miundombinu yake au mifumo yake imejitenga. Kwanza tuna mifumo mizuri, mfano kama huu mfumo, huu ni mfumo wa gati ambao tunautumia kwenye matumizi ya kulishia kuku. Na huu mfumo, hii ni bati ya mwanga ambayo inakinga kinyesi kisiweze kuzuru kuku wengine. Kwa hiyo hata uvunaji wako au uwezaji wa utendaji wa kazi katika hili banda manake inakuwa ni rahisi, kwa sababu muda ambapo wewe unahitaji kufanya usafi utakuwa unavuta hizi bati tu ili alafu unazisafisha then unazirudisha. Maana yake kitu kingine, kwa mfano kama unafuga kuku mayai, hichi ni kikapu cha kuku wa mayai. Umeona? Kwa hiyo ni rahisi sana wewe pindi kuku wako wanapoanza kutaga unakuwa unachukulia mayai hapa mbele. Na zile nyumba mnazoziona ni mifumo ya maji. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuwanyesha kuku pasipokuwa na maambukizi yoyote. Sisi tunawakaribisha sana katika kampuni yetu. Pigeni simu ili tuweze kuwasiliana kama mnahitaji ushauri na kama mnahitaji tufanye kazi. Tunafanya kazi kwa bei rahisi sana, hatuwezi kushindwana. Karibuni sana.